Sala ni requests. Requests kwa Kiingereza ni maombi ya mahitaji. Ndio sala. Ni maombi yanayohusiana na mahitaji. Na tukasema wengi sana tumedumu hapo. Mtu anafikiri anafanya maombi, kumbe anafanya sala. Unafanya sala asubuhi. Moja, unamshukuru Mungu kwa ulinzi na utunzaji wake, upaji na utoaji wake, wa pumzi ya uhai na uzima tena. Siku nyingine Bwana amekupa, unashukuru kwa ajili ya siku, lakini pia unajikabidhi kwa Mungu, unaenda kutembea juu ya uso wa nchi. Kwa vivyo tunasema Bwana akutangulie, Bwana akulinde, Bwana akufanikishe kazi zako za leo na kadhalika. Kila mmoja wetu hapa huwa anajua. Na watu wengi sana asubuhi wanaishiaga kwenye sala, hawaombagi. Wanawakilisha tu mahitaji na haja zao kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasema maombi kimsingi ni kukaa katika uwepo wa Mungu na kuendelea kumlilia Mungu kwa ajili ya nguvu zake, kibali chake na neema yake. Mtu anakuwa na muda wa kukaa mbele za Mungu kwenye uwepo wa Mungu. Na akiwa kwenye uwepo wa Mungu mle, na ndio maana Yesu alihitaji kwenda bustani ya Getsemani kwenda kuomba. Hakwenda kusali, kule alienda kuomba. Alienda kutafuta kukaa kwenye uwepo wa Mungu usiku kucha ili apate nguvu ya kukabiliana na hilo liko mbele yake la kwenda kuangikwa msalabani, ili apate neema ya kumsaidia, ili apate kibali cha kushinda. Ili muhitaji usiku kucha. Jamaa wakakaa pamoja na yeye, wamezoeaga tu kusali, walimuomba tufundishe kusali. Akawafundisha, salini hivi, semeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa wako ni ufalme na nguvu na utukufu. Amina. Majamaa ya kanani nusu saa tu yamelala usingizi, maana sala zimeisha. Maombi unakaa kwenye uwepo, sala zinaisha. Yesu anakuja cheki jamaa, alisema twende tukaombe. Anakuwa wenzake wamelala, anaamsha, ombeni msisali, sije mkaangukia majaribuni. Wakaamka tena wakaanza, Baba yetu uliye mbinguni. Akarudi akakuta tena wamelala. Anaomba mwanaume mpaka jasho kama damu linamtoka. Wamelala, maana wanasali tu. Huwezi kwenda kwenye maombi ukalala hata siku hii. Ukiona mtu amelala, jua yeye alienda kwenye kusali. Maana mahitaji ukishayawakilisha na haja ukishawakilisha kwa Mungu, si umeshamaliza. Kwani usikute mtu yuko si kwenye kochi tu kwenye amelala usingizi akamwamsha, wewe sasa nilikuwa niko kwenye maombi. Sasa umebadilisha tu. Baada ya kulala nyumbani, unaona uje ulale kwenye kiti huko kanisani.